Amen. Na tuingie kwa hadithi ya watoto ambayo inasema Jesus and Simon of Africa. Yesu na Simoni wa wapi? Wa Afrika. Wakati Yesu alihukumiwa kusulubiwa na mfalme yupi kwa Umbudu? Sio, ni nani alihukumu Yesu asulubiwe? Hakuwa mfalme, alikuwa gavana. Alikuwa anaitwa nani? Kaimbudho alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Pilato. Wakati alihukumiwa kusulubiwa, alibebeshwa msalaba. Ulikuwa mzito. Na ukumbuke ya kwamba Yesu alikuwa na njaa, alikuwa na weakness ya kimwanadamu. Kwa hivyo alipobebeshwa huo msalaba ulikuwa mzito kwake. Na walipokuwa wakielekea wapi? Golgotha. Walifika mahali wakakutana na mtu. Huyo mtu alikuwa anaitwa Simoni Mkirene. Mkirene. Simoni Mkirene hakuwa wa mbali sana, alikuwa wa hapa Afrika huku tunakaa. Kwa hivyo walipokutana na yeye na Simoni, Biblia inasema alikuwa mbamba ya nani? Ya Iskanda ama Alexander na Rufo ama Rufus. Na wakati walikutana na yeye kwa kuona Yesu ni kama hatafikisha huu msalaba Golgotha, walimsurutisha afanye nini? Amsaidie kubeba huu msalaba, na akamsaidia. Walipofika Golgotha, Yesu akafanya nini? Akasulubiwa. Hii story inatufundisha nini? Huyu Simon of Africa alisaidia Yesu kufanya nini? Watoto, ama mkuu amesikiza? Alimsaidia kufanya nini Dennis? Kumbeba? Kufanya nini?
Kubeba msalaba.
Alimsaidia kubeba nini? Msalaba. Niwaulize watoto, nani anaweza kusaidia Yesu? Nani anaweza? Haya, huyu anaitwa Oliver, anaweza kumsaidia Yesu kufanya nini?
Kuombesha.
Huyu anasema anaweza kusaidia Yesu kufanya nini? Kuombesha. Clarice, unaweza kusaidia Yesu kufanya nini?
Kubeba msalaba.
Haya, huyo anaweza kumsaidia kubeba msalaba. Yesu ametupatia kazi ya kufanya. Kama sisi nyinyi watoto, wakati uko huko shuleni ama uko mahali huko kwa kijiji, usiwe mchokozi, huko sio kusaidia Yesu. Na kama wewe uko huko kwa kijiji ama kwa shule, mwalimu akitaka wakupatia punishment, anatafuta nani? Elizabeth, si ndio? Anakutafuta mwalimu. Oh, huyo wakati mwalimu anatafuta mtu akupatia punishment kwa sababu ya kufanya makosa, anatafuta Elizabeth. Ndio hiyo? Ni kweli? Unapeangwa punishment kwa shule? Huyo anapeangwa punishment kwa shule. Kwa hivyo tuwe picha nzuri hata wapi? Huko kwa shule, kwa kijiji, tusiwe watoto wachokozi, ndio tuweze kusaidia Yesu kazi ile ametupatia ya kuhubiria watoto wengine waje wapi? Waje kwa Yesu. Bwana atubariki. Nani atatufungia? Nani atatufungia kwa ombi? Hakuna. Nani atatufungia kwa ombi? Nani? Kambuto kuja utufungie kwa ombi.
Fungeni macho kuomba. Asante Mungu kwa kusaidia, ukatupea mwalimu mzuri, katufunza Mungu Baba, tusichokozane shuleni Mungu Baba, katusaidia na ukatuwezeshe tuwe watoto wazuri Mungu Baba, wale watakupendeza na wale watapendeza dunia. Naomba machache katika jina la Yesu.
Amen. Mbarikiwe na Bwana awe pamoja nasi.